J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kuna swali lazima nikuulize Hassan. Unaionaje transformation ya Yanga kutoka kwenye ile Yanga ambayo inachangisha mashabiki mpaka sasa hivi Yanga inajitegemea, safari kwenda mikoani wanapanda ndege? Transformation.
Kwani zamani walikuwa wapande ndege? Unajua Yanga ilikuwa inapanda ndege tangu zamani. Tangu zamani sana Yanga inapanda ndege kwenda mikoani. Waliacha kupanda ndege baada ya kupewa lile basi la TBL. Ndio ikawa imerahisisha safari za hapa na pale zile za karibu karibu, lakini wakati mwingine wakaona kwamba tukiweka mafuta kama tumekwenda Mbeya alafu tunakwenda kucheza Songea, why should we don't connect na gari mpaka Songea alafu tukarudi? Sawa? Kama tunakwenda kucheza Morogoro na tukaconnect Dodoma na kutoka Dodoma tukaenda Singida, kwa nini tusitumie basi? Kwa tangu zamani Yanga walikuwa wanapanda ndege. Utaratibu wa basi ulikuja hapa katikati na ni maamuzi tu ya uongozi kwa uongozi. Lakini tangu zamani Yanga walikuwa wanapanda ndege. Hiki kipindi cha mpito kilikuwa cha mpito na kuna wakati lazima upitie vipindi fulani fulani. Hauwezi kwenda na vipindi vyote vimenyooka hata siku moja. Kwa hiyo hiyo transition unakuwa unaizungumzia ya kutoka tumetoka katika kipindi bora sana cha Yusuph Manji. Kipindi bora ambacho ni cha muda wote unaweza kusema. Katika kipindi cha miaka 10 mmechukua mataji mara 7. Unataka nini kingine? Katika hiyo mara 7 umepiga mara 3, ukaja ukapoteza hapa, ukapiga tena mara 3. Unataka nini? Unajua? Kipindi bora kabisa. Kipindi ambacho Yanga wanatoka Dar es Salaam wanakwenda kuweka kambi Pemba, wanatoka Pemba asubuhi, wanakuja wanatua airport, wanakwenda Kempinski, wanapata chakula, wanakwenda Taifa, wanampiga Simba. Tunatoka kwenye kipindi hicho ilikuwa Yanga ilikuwa ya nani? Lakini kipindi hicho hicho pia ndio tulikuwa tuna basi na Yanga ilikuwa inasafiri kwa basi. Unaelewa? Kwa hata sasa hivi Yanga inasafiri kwa basi. Hizi safari za ndege mnaziona ni kwa sababu ya ligi imebana na kurahisisha tu baadhi ya vitu. Timu lazima iende Mbeya ikacheze Jumamosi, Jumatano na mechi Dar es Salaam. Huwezi ukasema unapeleka timu asubuhi kwa basi Mbeya, timu ambayo inataka ubingwa unaipeleka Mbeya kwa basi wacheze Jumamosi. Jumapili wakiamka pale wamechoka choka saa 11 kwenye basi. Wanafika hapa saa 3 usiku. Waende kupumzika saa ngapi? Eti wape off saa ngapi? Jumatatu waje kambini au Jumanne wafanye mazoezi, Jumatano wana mechi tena. Wanataka ubingwa uwezekane, lazima mbadilishe. Kwa ilikuwa ni kipindi hicho ambacho baada ya Manji kuondoka 2018 19 19 20, kwa kuna shake up kidogo, lakini hata kipindi kile Yanga walikuwa wanasafiri kwa ndege.
Kweli?
Mimi nimeingia Yanga tunasafiri kwa ndege. 19 20 tumetoka hapa tumeenda Mwanza kwa ndege. Tumetoka hapa tumekwenda Mtwara kwa ndege. Trip ya pili ya Mtwara tukaenda kwa basi, kwa sababu tulikuwa na ziara zingine za kufungua matawi na Yanga B. Kwa hiyo tukaenda na basi. Kwa hiyo huwezi kuniambia si tulikuwa tunaenda kwa ndege. Unless iwe trip. Kwa mfano tutoka hapa tukasema tukae kambi Dodoma, tukae kambi Dodoma ya siku 2, tukaondoka kwenda Shinyanga. Tukaenda na basi. Tumerudi kutoka Shinyanga tumekuja kucheza mechi Dodoma. Tukaweka kambi tukarudi Dar es Salaam. Tukaenda kwa basi. Lakini tumeenda kucheza na Mwadui, tumeenda kwa ndege. Tumetua Mwanza, tukaja kuchukuliwa Mwanza na gari. Tukaenda Shinyanga tukacheza. Toka Shinyanga tukarudi Mwanza kwa tukachukua mwewe tukarudi Dar es Salaam, basi likarudi kwa barabara. Kwa hiyo tangu zamani Yanga wanapanda ndege. Hii ni kinotion ambacho kimekuja tu kutokana na ile situation ambayo tulikuwa nayo. Kwa sababu ukiwa na situation mbaya, watu watakuja watakusemea maneno mabaya. Kwa hiyo kila baya litawekwa kwako. Lakini all in all Yanga ilikuwa inasafiri kwa ndege tangu miaka ya 70. Sasa Yanga ndo timu ya kwanza kutoka hapa kwenda Brazil.
Yanga.
Yanga.
Nchi kama Afrika Kusini wanapata uhuru mwaka 94, wanajua kwamba kuna Yanga. Chombezo na chagizo la uhuru kule, alikwenda kwanza Mwalimu Nyerere kuhutubia bunge. Akiwa kule akapiga simu huku. Akiwa mstaafu tayari. Akamwambia wewe, hebu waliteni wananchi huku waje kupiga game huku ya kirafiki. Katika kusherehesha uhuru wa Afrika Kusini. Yanga akaenda akapiga game ndio ya kwanza, wameenda wamepiga game wamerudi. Baadaye wakaenda ndugu zetu Makolo nao wakaenda kucheza cheza kule wakarudi. Kwa yani Yanga ina historia kubwa na mambo makubwa ya kufanya. Brazil Yanga walikuwa wa kwanza kwenda, sijui wapi Finland huko wapi. Kwa hiyo hivi vitu vingine vinavyokuja hapa ni vya utani tu kwamba walikuwa na bukula hawawezi kupanda ndege. Wenzetu walikuwa na hali mbaya sana kipindi fulani hapa. Na wakati huo mimi nina picha zao mpaka leo zipo kwenye kompyuta yangu.
Wewe.
Zipo. Nimewapiga picha Zanzibar pale baada ya kushuka kwenye boti pale, wamekaa kwa mama ntilie pale.
Hassan. Hawa.
Nje ya bandari Simba. Kipindi hicho nani yule? Nani yupo Simba? Wapo hao kina Abdi Banda, wapo kina Hassan Kesi, kina nani? Wako pale, mimi nimewapiga picha. Kacha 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 wanakunywa chapati. Ni wakati tu ambao ulipita na wao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavipita, lakini tukija kwenye transformation, sema Yanga ndio ameweka historia. Na tukiacha siasa za mpira za kuzungumzana hovyo hovyo, hakuna timu iliyofanya transformation ya kweli mpaka sasa hivi. Hata Yanga bado transformation haijakamilika. Tunataraji viongozi wakamilishe hiyo transformation. Hii ni phase ya kwanza tu. Hakuna timu iliyofanya phase ya kwanza transformation ikakamilika kama Young Africans. Hakuna. Simba ile ni magumashi magumashi, haijatulia ile bado.
Wana uwanja lakini.
Ndio maana hawaja nani. Unazungumzia transformation ya club. Yanga ndio timu ya kwanza kuwa na uwanja nchi hii, ule pale Kaunda. Umeharibika tu kutokana na nini? Matunzo na vitu vingine vingine. Sawa? Ndio timu ya kwanza kuwa na uwanja wake. Yanga ina jengo tangu mwaka 72, yani jengo linazinduliwa na uwanja upo. Yanga walikuwa wanafanya mazoezi pale, kila kitu kinafanyika pale. Wakitoka pale Yanga wanakwenda kwenye mechi. Ule uwanja wa Kaunda, nyinyi sasa mnaona sasa hivi kuna kifusi. Nenda pale Yanga sasa hivi pale makao makuu. Waambie wale wakufungulie archive ya kile kitabu cha picha. Kipo pale. Uangalie uwanja wa Kaunda ulivyokuwa. Na ulikuwa na majukwaa kabisa watu wanakaa. Kwa hiyo usizungumzie uwanja huu wa sasa hivi hapa. Hii imetokana na nini? 2007 sio 2009 ile. Sio 2010 na kitu hapa, 2000 kama 11 12, yale mafuriko yale. Ule ukuta ulivyovunjika, maji yakaingia ndio yakaharibu ile miundombinu iliyokuwa pale kwenye uwanja. Lakini unless otherwise Yanga walikuwa na uwanja wao. Na kutokana na hicho kipindi ambacho ndo tumepita tena kipindi kingine cha mpito, ukawa huwezi kuconcentrate ujenge uwanja, ujenge timu, uweke mazingira mazuri. Lakini sasa hivi rais aliahidi kwamba ajenga uwanja. Sio atajenga yeye kwa hela yake. Atafanya mtaratibu wa kupatikana uwanja. Utapatikana.
Hassan, unajihusisha na siasa?
Yeah. Mimi ni mwanasiasa, najihusisha na siasa kwa muda mrefu.
Lakini tunaona kama sasa hivi imepamba moto.
Ingawa hapana. Sasa hivi na moto umeona majukwani.
Tushakuona kwenye uchaguzi, si ni neki ile, si mjumbe mkuu, yes.
Ya uchaguzi wa NEC. Mimi nilikuwa chipukizi wa chama tangu mwaka 92. Sisi tulikuwa chipukizi wa chama, tulijiunga na chama tukawa chipukizi. Kwa 92 unaweza kuona kwamba ndo nchi ilikuwa imeenda kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Sasa kilichonifanya niipende CCM ni kwamba mimi nilichapwa fimbo shuleni kwa kushindwa kuiandika CCM. Yaani wakati ule darasani mwalimu alikuwa anafundisha somo linaitwa siasa. Lilikuwepo. Sasa hivi sijui ndo maarifa, sijui uraia uraia sijui.
Uraia.
Sasa ilikuwa inaitwa siasa. Mwalimu wetu namkumbuka pale jina anaitwa Sabina Machibya wakati ule. Kama amefariki Mungu amrehemu, kama yuko hai basi namkumbuka sana. Siku hiyo alifundisha darasani, Masuala ya ukombozi, TANU, mpaka Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa wakati ametoka akatuachia kazi ya kuandika. Mimi nikaandika CCM kwa kuandika SISIEM, CCM. Umeona? Baada ya kuvunjika, ilikuwa swali, baada ya kuvunjika kwa TANU chama gani, mimi nikaandika pale CCM. Mwalimu akaja, nimepatia kuandika, lakini sio inavyoandikwa ile CC. Nikachapwa. Kwa mimi akaanza kunikaririsha inavyoandikwa CCM. Imetokana na nini? Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tangu hapo nikawa niko mwana CCM. Hivyo hivyo na CCM yangu. Na kule vijijini unajua jengo la CCM ndo inawekwa posta, na mimi nilikuwa ni posta master wa shule. Kwa hiyo unaenda kuchukua barua kwenye jengo la CCM. Unaona viongozi waliokuzunguka ni wa CCM. Baadaye akaja mageuzi, vyama vilivyoruhusiwa mwaka 92 93 vikaanza kuja vyama, sijui MD, sijui nani, sijui nani. 94 95 tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Sisi ndo chipukizi wa chama, sisi ndo tunatakiwa kupambana, kuimba mbele ya wananchi anapokuja mgombea wa udiwani na mgombea wa ubunge, especially kwenye eneo letu lile la kata. Kwa hiyo tangu hapo mapenzi yangu kwenye siasa yamekuwa yapo makubwa, mapenzi yangu kwenye chama yamekuwa yapo makubwa. Nimelelewa kwenye misingi hiyo ya kusoma ilani, sijui ni ili muweze kumtangaza mgombea. 2000 hapa tumeshiriki kwenye hizo kampeni, lakini si kwamba ni mtu ambaye nilikuwa niko front, kwa sababu unajua bado nilikuwa nasoma soma huku huko kwenye uandishi wa habari, huko kwenye hivi, huko kwenye hivi. Kwa hiyo sasa hivi mwaka 2000 ndo nilikuwa nataka nilisema nitaingia kwenye siasa rasmi, nikaanze masuala ya kisiasa. Of course wengi watu wangu wa karibu walikuwa wanajua mambo ya kichama, tunashiriki sana huko kwenye kata nilizokuwa nikikaa, tunashiriki sana Kigogo huko nani nini, mambo ya chama mnayafanya sana. Lakini ukija huku nje kwenye dunia nyingine ya nje hawakuoni kama ni mwanasiasa. Lakini mikakati ya huku chini, jamani, anakuja sijui nani tuna hiki, anakuja sijui nani tunataka tufanye hiki, tunashiriki kwenye kuorganize mambo na vitu kama hivyo. Unaona? Kwa hiyo nimekuwa hivyo mpaka 2000 nikataka kwenda kugombea ubunge, tangaza nia, nimeweka vipaumbele vyangu kule kwetu Urambo. Bahati mbaya ndo nikaahirisha kutokana na matukio kadhaa. Tukio tulifungwa goli 4 na Simba. Nikasema nikienda kugombea kule wataanza kuniambia huyu bwana aliacha Yanga, kumbe ndio maana tulifungwa, alikuwa anawaza ubunge. Kwa nikaahirisha, nikasema kwanza there is always next time. Lakini zimetokea sasa hivi chaguzi za kichama, nimeshiriki kwenye ngazi za kata huku. Kwenye chama mnakuwa na timu zenu, unajua mimi napenda fulani aingie. Kwa hiyo zile vurugu mechi za hapa na pale kwenye chama za chini huko tumezipiga. Bwana wewe vipi? Mimi bwana nimewiwa kuomba nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC kupitia viti 15 bara. Kwa hiyo nikaenda nikachukua fomu, hakuna aliyejua. Nimechukua fomu, nimerudisha, nimekaa kimya. Yaani watu surprise, watu wamekuja kukutana na kwamba jina limerudi. Kwa hiyo hata jina lisingerudi hakuna mtu ambaye angejua kwamba mimi, umeona? Kwa sababu sikuwa na hayo matashtiti na mambo mengine mengine. Lakini jina limerudi, nimekwenda na washukuru sana viongozi wa kamati kuu ya CCM kwa kulipitisha jina langu na kuona kwamba naweza kugombea kule ndani, maana NEC ndo ile ndo inayo kila kitu, ile ndo nafanya mambo yote kwenye nchi hii. Sababu ndo viongozi wote wa chama lazima wapite mule, wawe screened pale. Kwa hiyo nilikuwa nimegombea kwenye Supreme Board ya maamuzi kwenye nchi hii, kwenye ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina serikali, ndani ya serikali. Sababu viongozi wote wakubwa wa serikali na wao ni wajumbe kwenye kamati kuu, lakini pia kwenye NEC mule wanaingia. Umeona hiyo? Kwa hiyo nilikuwa nimeingia kwenye dude kubwa sana. Nimeenda, nashukuru kwamba jina limerudi. Nawashukuru sana wajumbe walionipigia kura, nilipata za kutosha tu.
Wajumbe.
Wajumbe walinipa kura za kutosha tu. Ukizingatia kwamba nilipokwenda pale tu nitapita kweli, maana Unakuta ndani ya siku hiyo moja jina limerudi, jina limerudishwa saa 11 jioni au 12. At that short time of period, asubuhi usiku ule magari yamekuwa branded, wagombea wana mabango makubwa. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kushangaa sana, mimi nimefika Dodoma sasa, sina kipeperushi hata hiki. Alafu mule ndani nafasi ya kujieleza hamna, unapita unapunga mkono. Tukaambiwa wagombea mnakaa huku nje, ambao sio wagombea ambao sio wajumbe wa mkutano mkuu, mnakaa huku nje. Kwa hiyo tukaa nje. Nimetoka pale na mzee mwenzangu mmoja, tumekwenda naongea ongea na simu, nimebana wajumbe tulikuwa uchaguzi unaanza visiwani. Sasa akakuwa unaanza visiwani mpaka wamalize, sisi ngoja tunyooshe miguu tu, pige pige simu tuingie na kuweka mashati yetu vizuri. Natoka kule kumbe huku imebadilishwa bana, wanaanza uchaguzi wa bara. Kwa hiyo nimefika pale nimekaa, jamaa mmoja anifuata, kaka mbona umekaa hapo, wenzio wako ndani wanafanya nini? Uchaguzi unaanzia bara tena baya. Kwa nafika pale namuona Tulia Ackson, Mheshimiwa Spika ndo alikuwa anatuongozea kikao kile, anakwenda anasoma majina, yuko namba za mbele, namba yangu kishaipita. Kwa hata ile nafasi ya kuwasalimia wajumbe hivi mbele nikaikosa. Nilichokifanya ni kwamba baada ya watu wote kusoma wamemalizika, wakati wanapanga panga pale, mimi nikatoka nikaenda mwisho wa ukumbi, afu nikapita kati kati ya ukumbi. Wala sasa watu wanione, afu pale huwezi kunyoosha mkono hivi nini. Kuna watu wa ulinzi wa usalama pale, maana mwenyekiti wa chama ndo rais ujue, analindwa vizuri sana. Huwezi ukapita tu pale unanyoosha mikono. Kwa hiyo nikapita tu nimenyooka mpaka nje. Watu sasa katika ile kampeni ndogo watu wameniona. Wamenipa kula zaidi ya 200 nyingi. Kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo kwenye siasa nipo na nipo sana tu. Ni kada mzuri tu wa Chama cha Mapinduzi na fanya shughuli nyingi tu za kichama huku kwenye level hii ya chini. Tukipata nafasi ya kuhudumia kwenye level za juu tutakwenda tutahudumia pia, kwa sababu uwezo wa kufanya hivyo upo.
Bado una ndoto za kugombea ubunge
Haziwezi kufa. Lakini sijajua nitagombea, kama nitarudi kugombea kwenye jimbo letu kule nilikozaliwa au nitachagua majimbo mengine katika haya ambayo nimekaa sana mjini. Inawezekana nimekaa.
hapa Dar es Salaam?
Nimekaa sana huku Dar es Salaam kwenye majimbo mengi. Nimekaa sana Ilala hapa, nimekaa sana Chanika kule wapi. Kwa hiyo kuna sehemu unaweza kusema kumbe naweza nikapata na, lakini huwezi kusema mpaka utakapokuwa umefika huko. Unajiangalia wakati huo upo katika position gani. Umeona? Yaani huwezi kusema leo nitagombea wakati huo unapofika 2020 mwezi labda wa 4 wa 5, 2025 mwezi wa 4 wa 5, afya ya mwili ipo inanitosha kufanya hivyo mizunguko hiyo. Je, support bado ninayo kutoka kwa wadau wangu, au tunataka ambition yangu kwamba ni mradi nionekana nimeingia kwenye chama nimegombea au nini? Kwa hiyo itadetermine wakati huo, lakini ndoto za kisiasa wakati mwingine huwezi kuwa na ndoto ya moja kwa moja inayoendelea. Wakati mwingine unaweza ukawa unatamani ubunge ukasema kwa sababu nimefika hivi nitagombea udiwani, au kwa sababu nimepita hivi nitagombea uwenyekiti wa serikali ya mtaa, au kwa sababu imekuwa hivi nitagombea tu uwenyekiti wa chama, nitaendelea kufanya kazi zangu ndani ya chama. Kwa hiyo it depend na wakati utakapokuwa umefika.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.